Leo tumeshuhudia kongamano la pili la uwekezaji baina ya Uganda na Tanzania. Lengo la kongamano hili ni kuwakutanisha wawekezaji kutoka Uganda na wenzao kutoka Tanzania ili kufanya mambo matatu. Jambo la kwanza ni kuangalia na kubadilishana ujuzi wa namna ambavyo tunavutia uwekezaji kati ya mamlaka za uwekezaji za Tanzania pamoja na Uganda. Lakini lengo la pili ni kuwakutanisha wawekezaji kutoka Uganda na kutoka Tanzania kuangalia ni kwa namna gani wanaweza wakashirikiana kufanya uwekezaji kwa pamoja. Tumekuwa na wawekezaji 150 waliosafiri kutoka Uganda kuwa na sisi leo. Lakini upande wa pili tumekuwa na wawekezaji zaidi ya 167 wa Uganda ambao wameshiriki katika kongamano hili ambalo Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa mbunge, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amelifungua rasmi leo. Lakini jambo la tatu ambalo na lenyewe ni la muhimu ni kuangalia bidhaa zinazozalishwa na wawekezaji hawa kutoka Uganda na kutoka Tanzania. Na wenzetu wa Uganda wamekuja na moja ya bidhaa ambao wanaiunda pale ambalo ni basi linalotumia nishati jadidifu, kwa Kiingereza tunaita electric vehicle, na lenyewe limekuwa moja ya kujifunza sisi kama Tanzania ni kwa namna gani uwekezaji Uganda unafanyika na ni kwa namna gani sisi pia Tanzania uwekezaji kwetu unafanyika. Kwa hiyo na sisi tutawaonyesha mambo yetu. Mheshimiwa Rais siku chache zilizopita amezindua kiwanda cha uundwaji wa malori. Kwa hiyo na yenyewe ni fursa ya kubadilishana uzoefu. Lakini haya yote yanafanyika pia katika ile dhana ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Wakuu wetu wa nchi, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na Mheshimiwa Rais Yoweri Kaguta Museveni wangependa kuona mashirikiano ya kiuchumi baina ya watu wa Uganda na watu wa Tanzania, na hii ni moja ya utekelezaji wa hayo matarajio yao hasa katika muktadha wa Jumuiya ya Afrika Mashariki.